Mahanjumati Chap Chap ni kaskas. Ulimwengu umesheheni kila aina ya taaluma inayomfanya kila mmoja wetu kuwa na uwezo wa namna ya aina yake. Kwa zaidi ya miaka 15, Zainab Issa ameamini katika kutoa ujuzi na taaluma aliyonayo katika sekta nzima ya mapishi. Watu wa rika tofauti na kutoka sehemu mbalimbali wamekutana naye wakibadilishana uzoefu, huku kila mmoja akijifunza kutoka kwa mwenzake. Elimu wanayoipata imebadili kabisa maisha yao na kufungua ukurasa mpya wenye taswira nyingine katika kazi zao. Na taaluma hii haishii hapa, bado inaendelea.
Mwaka 2014 nikatoa kitabu changu cha kwanza cha mapishi, na kitabu hicho kilienda sambamba kabisa na classes. Kwanza nilifungua darasa la mapishi kwa sababu watu walikuwa wakijifunza kupitia kwenye TV peke yake, na nilikuwa napata maoni mengi kutoka kwa watu kwamba tunataka sasa kujifunza mapishi kutoka kwako, na wengi wanaweza wakawa wanatuambia kwamba sina muda kufuatilia kipindi kwenye TV, ningependa kujifunza kwa vitendo. Kwa nikaanzisha darasa la mapishi ambalo limekuwa likiwasaidia watu wengi sana. Nimesafiri mpaka mikoani pia kwenda kufundisha watu mbalimbali. Tulianzisha mashindano ya Mahanjumati Mkali wa Jiko mwaka 2020. Haya ni mashindano ya wapishi ambayo tulikuwa tukiwakutanisha wapishi mbalimbali. Tulikuwa tukiwapa fursa hiyo watu kujitokeza, tunawafanyia audition kisha tunawachuja wale ambao tunajua hawa ni wapishi ambao tunaweza tukakaa nao na kutengeneza mpishi bora na kuitwa mkali wa jiko. Lakini pia mkali wa jiko haikuwa tu kwa yule ambaye atakayeshinda mkali wa jiko. Washiriki wote wa mkali wa jiko ambao tukiwachukua, na mostly tulikuwa tunachukua washiriki 20 kila mwaka mpaka mwaka huu tulivyokuwa season 3, ni kwamba wote walikuwa wanapatiwa elimu kuhusiana na mapishi, basic training kabisa, mpaka kutoka hapo wanakuwa ni professional chef. Kwa hiyo hata yule mpishi ambaye alikuwa ni home cooks, na ndio kikubwa ambacho tulikuwa tukiangalia katika mkali wa jiko, kuchukua wale home cooks, kuwaleta pamoja, kuwapa training, na wakitoka hapo basi wawe mabalozi wazuri wa Mahanjumati, lakini pia kuweza kujikimu katika nyanja mbalimbali. Na sasa tuna mtoto mpya, tunamuintroduce Mahanjumati Chap Chap. Mahanjumati Chap Chap sio kwa wale wapishi waliobobea ama wenye fani kabisa ya upishi ambayo ni professional chef, hapana. Mahanjumati Chap Chap ni kwa ajili ya wale wapishi wote wa mtaani, na tumeamua kutoa Mahanjumati Chap Chap. Kitu cha kwanza cha muhimu ni kwamba ni kutaka kuwapa kwanza heshima wale wapishi wote wa mtaani, lakini pia kuipa thamani tasnia hii ya mapishi kwenda mbali zaidi. Ni kipindi ambacho kitakuwa kinawakutanisha wapishi wawili, sio lazima wawe mashuhuri, na kwa pamoja wanatoa dish la namna moja, lakini tunasimamia pale pale kwamba tunataka kutoa dish chap chap. Kwa hiyo tunawapa specific time kutengeneza pishi la aina fulani. Na kama nilivyoongea hapo mwanzoni, hapa tuangalie professional chef. Hiki ni kipindi cha watu wa mtaani. Kwa hiyo tutakufuata huko mtaani kwako, kama ni mpishi mzuri, unajijua unaweza kupika, tunakuongezea thamani yako, lakini pia kukuonyeshea kwamba mapishi sio kitu ambacho unaweza kukaa nacho nyumbani kwa ajili tu ya familia, lakini pia kinaweza kukufikisha mbali. Kama mimi naweza kujivunia kwamba nimefika hapa nilipo kutokana tu na kipaji changu cha mapishi.
Nishati toka ardhi hii ilizaliwa ndani ya mioyo ya wanaume hawa kwa wanawake wale. Ilipata maisha kwa nguvu hizi za rangi, na kwa kumbukumbu hizi, nishati ardhi hii ilitoka hapa, imekuja toka Afrika na kutetema kwa sisi sote, na kila mmoja wetu amepewa nguvu na Afrika. Oryx Gas imepewa nguvu na Afrika.
Kuna wakati siri huzidiwa na hofu. Hofu yenye ukweli. Je, ukweli ni nini?
Hiki chakula umepika wewe? Umepika wewe haswa?
Mashallah, chakula ni kitamu. Hakika mkwe nimepata.
Ukweli ni kujipatia kitabu chako cha Mahanjumati, Mahanjumati Recipe Book Volume 2. Sasa kinapatikana mikoa ifuatayo: Arusha, Zanzibar, Dodoma na Moshi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 023 889. Mahanjumati, everybody can cook.
E bwana, niko njiani hapa naelekea kuwafuata wale washiriki wa Mahanjumati Chap Chap katika sehemu zao. Kila mmoja atuambie amejiandaa vipi katika mchuano kati ya mshiriki mmoja na mshiriki mwenzake. Mmoja yupo Kinondoni na mmoja yuko Temeke. Sasa naenda kwa kila mmoja wao kuweza kujua maandalizi yao na kitu gani hasa ambacho wamejiandaa kukipika katika hiyo challenge ya kuwakutanisha watu wawili ambao wanapika kitu kimoja, lakini sharti liko ni moja, kutoa kitu chap chap. Twende kwa pamoja tukajionee watu hawa wanacho kipi cha kutuambia na wamejiandaa vipi pengine na Mahanjumati Chap Chap.
Biriani wenyewe watu wa Magomeni, watu wa mjini, Temeke kule watu wa mambo ya miguu ya kuku nini.
Ninakula biriani bora kwa kaka yetu Kidishi.
Kama kuna mtu anaweza aje tupambane.
Nishati toka ardhi hii ilizaliwa ndani ya mioyo ya wanaume hawa kwa wanawake wale. Ilipata maisha kwa nguvu hizi za rangi, na kwa kumbukumbu hizi, nishati ardhi hii ilitoka hapa, imekuja toka Afrika na kutetema kwa sisi sote, na kila mmoja wetu amepewa nguvu na Afrika. Oryx Gas imepewa nguvu na Afrika. E bwana, du, umesikia hizo tambo? Washikaji wanatamba, kila mmoja akiamini kwamba anaweza kumtoa knockout mwenzake chap chap. Tunachofahamu ni kwamba hawa watu ni hodari kwenye kutoa dishi kwa kila mmoja kwa nafasi yake, lakini ambacho hatufahamu mpaka sasa ni kwamba wanaweza kutoa jambo kwa muda chap chap au la. Mimi sifahamu, sina haja ya kuweza kuweka kizingiti zaidi na zaidi. Nitawapeleka jikoni kwa Zainab waweze kufahamu, je, wanaweza kutoa dish chap chap ndani ya muda? Hapo sina la ziada, nimpasie mpira mwenzangu Zainab aweze kuendelea nao sasa hawa mabwana wawili ambao wanatambiana kwamba kila mmoja akiamini kwamba anaweza akamdunda mwenzake kwa namna ya aina yake. Kwako Zainab, tuendelee na mchakato challenge ya Mahanjumati Chap Chap tukiwa na bwana Duli pamoja na bwana Kidishi. Tuone leo nani anachomoka na challenge ama ushindi wa siku ya leo kwenye Mahanjumati Chap Chap.
Kuna wakati siri huzidiwa na hofu, hofu yenye ukweli. Je, ukweli ni nini?
Hiki chakula umepika wewe? Umepika wewe haswa? Mashallah, chakula ni kitamu. Hakika mkwe nimepata.
Ukweli ni kujipatia kitabu chako cha Mahanjumati, Mahanjumati Recipe Book Volume 2. Sasa kinapatikana mikoa ifuatayo: Arusha, Zanzibar, Dodoma na Moshi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 023 889. Mahanjumati, everybody can cook.
Kwa kweli tutarajie biriani nzuri, biriani tamu ya kisasa ambayo haitakuwa na viungo vingi sana, lakini itakuwa ina taste nzuri ambayo mlaji akila atafurahia. Ndio. Of course siwezi kuwa nasema nina kitu cha kipekee, lakini kikubwa ni matumizi ya viungo. Unapokuwa na viungo katika upishi unatakiwa ujue namna ya kuchanganya na kubalance ili uweze kupata taste ambayo unahitaji mlaji wako wa mwisho aipate. Yes. Asante. Asante sana.
Eh, yeah. Na kitu changu kabisa kwa sababu ambacho nakiamini kitanisaidia. Yeah. Ndio. Temeke sina mshindani, sina mpinzani kwa kweli. Najitahidi kwa kweli kufanya kitu ambacho kilichokuwa bora ambacho kila mtu anakipenda. Na kama hivi leo umetukutanisha watu wawili ambao tukutane hapa ili tuje tupambane, ili tuwaonyeshe na watu wengine nini tunafanya.
Oh.
Wote wawili hawa tunaokutanisha ni wapishi mashuhuri wa biriani, lakini kila mmoja katika nafasi yake. Kama nilivyosema mwanzoni, hawa ni wapishi mashuhuri wa biriani, lakini wako hapa kujionyesha kila mmoja kwa nafasi yake jinsi gani anavyoandaa biriani kinamna yake. Kidishi anatokea upande wa Temeke, lakini Dully anatokea upande wa Magomeni. Tumewaleta hapa kupika biriani chap chap, na mwisho wa siku watazamaji ama wale ambao wanashuhudia mtanange huu live kabisa katika huu mtaa wataona jinsi gani biriani hizi zinavyotayarishwa chap chap. Lakini mwisho wa siku tunataka kuona biriani iliyosimama na iliyotayarishwa kwa ufasaha zaidi, lakini kwa yule ambaye atatoa biriani hii chap chap. Hebu nipe kwa haraka haraka process yako ya biriani. Kwanza lile roast unalolifanya, unalipikaje lile?
Oh, well, mimi huwa napika rosti ambayo nachanganya viungo vyote pamoja wakati nachemsha nyama.
Okay. Okay.
Kwa ninapoanza kuchemsha nyama nachemsha na viungo vyote, nakuwa nimebakisha tu Nyanya ya kopo na kubalance taste basi.
Okay. Okay. Kwa hiyo unakuwa unatia nyama yako, unatia vitunguu na nyanya, hoho, okay.
Yes. Natia nyanya, hoho, karoti na spices, yes, na spices zote nachemshia pamoja wakati nyama mbichi.
Kwa unatia na nyanya na hoho na carrot pia na spices zote unachemshia pamoja. Wakati nyama iko mbichi. Kwa hiyo by the time nyama imeiva na vile vitu vingine vyote vinakuwa vimeshaiva.
Vinakuwa vyote vimeshaiva, vimeingia ndani ya nyama, inakuwa imelainika lakini ina taste nzuri. Yes.
Alafu vitunguu maji
Vitunguu maji naweka mwishoni kabisa, yani baada ya kuwa mchuzi nimesha ukamilisha, testi nimesha ikamilisha, ndo naweka vitunguu maji ambavyo nimevikaanga, na pia mtindi nachemshia pamoja na nyama mwanzoni.
mwisho kabisa. Okay. Kwenye nyama.
Yes, kwa sababu ukiweka mtindi mwisho, watu wenye matatizo ya matumbo huwa inasababishia kuharisha.
Okay.
Unaona watu wanakuwa wanalalamika, wanakula biriani wanaharisha au tumbo linasumbuka, ni kwa sababu tu mtindi unakuwa haujaiva.
Kwa sababu unakuwa hujaiva kwa muda mrefu. Sawa. Naona kuna chemsha maji na vitunguu nyembamba. Sasa niambie siri ya kuweka
Chap chap
Naona ina process yako iko tofauti kabisa na anavyofanya biriani.
tofauti,
Wewe naona umekaanga vitunguu maji moja kwa moja na nyanya.
moja kwa moja na nyanya
Na vitunguu maji pia sio vingi, vichache.
sio vingi kwa sababu chakula chenyewe kichache, kwa hiyo huwezi kuweka vitunguu maji vingi, kwa hiyo unaweka vichache basi, kwa sababu ina maana kwa ajili ya tu ya kuwaonyesha watu jinsi inavyopikwa.
Okay? Okay. Okay. Na hii ndio process yako unaopika siku zote ama?
Hii si kwamba ambaye napika siku zote, hii kwa sababu ni chap chap.
Okay. Aha, sasa kwa ina maana watu wanatakiwa wafahamu kama unapika chap chap na mapishi nayo yanaweza kubadilika akawa chap chap.
Chap chap.
Okay, sasa mapishi yako ya chap chap. Hapo umekaanga vitunguu maji, umeweka na nyanya.
Nimeweka na nyanya, nimeweka kitunguu saumu, nimeweka tangawizi. Saizi nimekuja nimeweka bizari nyembamba ile, nimeweka masala ya biriani.
Okay.
Kwa hiyo hapa navuta muda kidogo tu, baadaye nije niweke mtindi, nije niweke nyanya ya paste ile, alafu nije niweke nyama, basi nishughulike na mchele.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini kwa mapishi yako ya chap chap utapata ladha hiyo hiyo ya biriani tunayoifahamu.
Hiyo hiyo tu, kwa sababu kazi kubwa iko hapa.
Na watu wengi wanafahamu biriani raha yake bwana, vitunguu maji vimefry alafu vichanganye. Kwa hiyo hiyo itakuwa na ladha ile ile ya kidishi ya kawaida.
Hii ni ile ile tu. Ile ile tu.
Sawa sawa. Na process yako kutengeneza wali?
Wali hapo ina maana mimi nachemsha maji, natia chumvi, nikisha kutia vitu hivyo, baadaye kisha kuchemka na mwaga maji, nachuja mchele, narudisha, naweka mafuta, basi nafunika tu kama hivyo.
Okay.
Ina maana baada ya dakika kadhaa tunakuwa tunapata biriani yetu.
Na haya maji huchemshi na kiungo chochote? Okay.
Hayo ni hivyo hivyo tu.
Sawa. Subiria biriani.
Haya haya.
Yo, Mahanjumati Chap Chap, tuko mtaani na kama unavyoweza kuona nyuma yangu huko ni mpambano mkali kati ya Bwana Duli pamoja na Bwana Kidishi. Hawa wote ni wataalamu wa kupika biriani. Unaona bwana. Sasa mimi nitakuwa nawafuata wadau moja moja kuwauliza maoni yao, wanampa nani nafasi kati ya Bwana Kidishi pamoja na Bwana Duli kuweza kutoa dishi la chap chap la biriani kwa ufasaha zaidi, na mwisho wa siku ili tuweze kufahamu mshindi kati ya hawa mabwana wawili ambao ni wataalamu wa kupika biriani. Oryx wamenipa nguvu, niko mtaani sasa kuelimisha watu kuhusiana na matumizi sahihi ya nishati ya gesi, lakini pia kuhakikisha kwamba wapishi wa mtaani wanatoa kitu cha chap chap, lakini kwa umahiri na kwa ufanisi wa hali ya juu. Sasa basi, naenda kumfuata mtu mmoja mmoja anipe maoni yake. Ni Bwana Kidishi ama Bwana Duli ndio mtengenezaji mzuri wa biriani na ambaye anaenda chap chap kulingana na kile ambacho tunakifahamu. Tunasema chap chap, spidi, lakini kitu kiwe kikali. Twende tuongee na mtu mmoja mmoja.
Kwa ninavyomuona atakuwa mshindi wetu atakuwa Kidishi, kwa vile jinsi nini viungo vyake anavyovipangilia viko vizuri.
Bwana Duli mabiriani hatari sana, anaua vitu vinanukia. Bwana Kidishi spidishi kakutana na sufuria, kafunikwa mbaya.
Nikiwa nimeshirikiana na mwenzangu ambaye kwa bahati mbaya hayuko, tuliona kwamba Kidishi anaenda vizuri kutoka from one recipe to another, akimix ingredients zake. Kwa hiyo mimi so far namuona Kidishi amesimama na yuko imara.
Mwangu naona Bwana Abduli huenda akashinda hili pambano kana hadi mwenendo kuanzia hadi sasa tunapoishia kwake maendeleo yanakuwa yapo mazuri, ila kwa maamuzi zaidi tuachie majaji na waonjaji wa chakula ndio wanaweza kujua ladha nzuri ipi ya chakula, maana sio bora chakula, ladha ndio kila kitu katika chakula.
Nishati toka ardhi hii ilizaliwa ndani ya mioyo ya wanaume hawa kwa wanawake wale. Ilipata maisha kwa nguvu hizi za rangi, na kwa kumbukumbu hizi, nishati ardhi hii ilitoka hapa, imekuja toka Afrika na kutetema kwa sisi sote, na kila mmoja wetu amepewa nguvu na Afrika. Oryx Gas imepewa nguvu na Afrika.
Kuna wakati siri huzidiwa na hofu, hofu yenye ukweli. Je, ukweli ni nini?
Hiki chakula umepika wewe?
Umepika wewe haswa? Mashallah, chakula ni kitamu. Hakika mkwe nimepata.
Ukweli ni kujipatia kitabu chako cha Mahanjumati, Mahanjumati Recipe Book Volume 2. Sasa kinapatikana mikoa ifuatayo: Arusha, Zanzibar, Dodoma na Moshi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 023 889. Mahanjumati, everybody can cook.
Yes, hii ni Mahanjumati Chap Chap. Kama umeweza kushuhudia, mtanango ulikuwa ni kati ya Bwana Dully pamoja na Kidishi, na hawa watu wote unaoona hapa wote walikuwa wanashuhudia tangu mchakato wa kwanza mpaka dishi limepakuliwa sasa liko tayari kwa watu kuweza kupeleka kwenye ndimi zao. Sasa basi, Chap Chap ni ya mashabiki, Chap Chap ni ya wadau wote ambao wameweza kushiriki katika kushuhudia, ili mwisho wa siku tuweze kufahamu biriani ipi kati ya Bwana Dully pamoja na Bwana Kidishi ambayo imetisha siku ya leo. Nitakachokifanya, nitahitaji tu watu watano wa kuweza kuonja pale, na atakayepata pointi nyingi basi atakuwa mshindi wetu wa Mahanjumati Chap Chap siku ya leo. Ehe, jamani, sasa hizi shwari, si tumeshuhudia jambo letu. Ehe, sasa mimi nitakachokifanya hapa nitachukua watu watano tu wa kuonja kwanza, alafu baada ya hapo ukishaonja wale, sisi wengine sasa timu tutaenda kuchukua jambo letu na kwenda kushiriki katika kulainisha nafsi zetu baada ya kazi ngumu iliyofanywa na hawa mabwana wawili. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa na inabidi tuwapongeze kwanza kabla hatujaanza kuonja. Tuwapongeze hawa jamaa. Yeah. Asante. Sasa mzee wangu mwenye miwani sogea hapa mbele kidogo. Ehe. Ehe, sasa mzee wangu hapa, nabii mkubwa wewe sogea hapa. Asante. Sasa hapa natafuta watu watano. Huku nishachukua wawili. Tolu. Bwana red card njoo hapa. Wameshakuwa wanne. Sasa amebaki mmoja. Taifa Stars. Taifa Stars amebahatika. Sasa hawa mabwana ndo ambao nimewachagua. Hawa watakuwa waonjaji wetu siku ya leo, na nitahesabu kura. Kura ambazo zitakuwa ziko sehemu nyingi, maana atakuwa ni mshindi wetu wa leo wa Mahanjumati Chap Chap. Jambo mmelishuhudia toka mwanzo, lakini mwisho wa siku lazima tumpate yule mmoja sasa ambaye ametisha siku ya leo. Bwana, tuko shwari. Maelekezo tumeelewa. Hapa kuna sahani ya Bwana Dully pamoja na sahani ya Bwana Kidishi. Sasa mimi sikwambii ni ipi. Kazi yangu ni kutaka tu kujua ladha ya chakula, ipi imekukolea na ipi inaona nzuri, huyu mtu aweze kuwa leo ndo shujaa wetu wa Mahanjumati Chap Chap. Sawa? Wewe mzee wangu utaanza, utachukua kijiko chako, utaonja, alafu utaniambia maxi, utanipa maxi tu. Watu onja, chukua kijiko chako, chukua hapo, onja. Hapo umeshaonja. Sogea hapa. Tumtazame mtazamaji yule ambaye anatuangalia nyumbani sasa hivi. Kuna sahani mbili hapa. Hizi sahani unazipa asilimia ngapi? Tukianza na hii sahani ya kwanza ulioonja.
Hii 30.
30. Aha, alafu hii 50.
Hii 50.
Asante sana babu. Nashukuru. Unaweza kurejea pale. Babu ameshaeleza ya kwake, sasa naendelea na watu wangu wengine waliobaki wanne. Bibi, sogea hapa kidogo. Mimi nina sahani zangu mbili hapa. Onja chakula hichi alafu baadaye nitakuuliza swali. Woza, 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 woza. Uko tayari? Fresh. Umeona ladha za sahani zote mbili? Una uhakika? Sogea sasa hapa. Hapa kidogo. Hata hapo. Sasa mimi nataka unipe sahani ipi imekuvutia zaidi kwa maana ya ladha na ambayo unaona kwamba hii safi zaidi. Asante. Unaweza kurudi tu pale. Tumeshuhudia mtu wa pili, sasa ni mtu wa tatu. Bwana, mambo vipi? Sogea hapo. Chukua kijiko hapo. Chukua kijiko chochote tu hapo. Alafu piga uonjaji.
Sharti lazima utafune umeze upate ladha, alafu ndo uende sahani nyingine. Okay, ya pili. Uko sawa? Okay, sawa, sogea tu hapo. Katika hizi sahani zote mbili, ni ipi sahani bora kwako?
Sahani ya kwanza.
Ile pale. Asante. Nimebaki na watu wawili tu kukamilisha taski yangu ya Mahanjumati Chap Chap hapa mtaani. Bwana, sogea hapa. Chukua kijiko hapa. Utaonja sahani zote mbili, alafu then nitakupa swali na utanijibu baadaye. Ya pili. Umeshapata majibu? Okay, weka kijiko tu pale pembeni. Sogea hapa. Katika hizi sahani mbili, ipi ni sahani bora kwako ambao umeona kwamba ungeweza kufurahia? Ya kwanza. Thank you, asante. Yes, tumepata watu wanne waliotoa maoni yao, lakini sasa amebaki mtu mmoja tu. Huyu ni shabiki mkubwa wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambaye tuko naye hapa kwenye Mahanjumati Chap Chap mtaani. Anatupa maoni yake na yeye akiwa kama mtu wa mwisho. Mambo vipi mdogo wangu? Sogea hapa. Aha, sasa chukua kijiko, chukua hichi kijiko hapa. Utaanza na hiyo sahani, utaonja. Ukimeza fresh, utaenda sahani ya pili, sawa? Haya, tuende kazi. Kwa mara ya pili, meza kwanza afu utaonja. Umeshapata ladha mbalimbali. Sogea sasa hapa. Hebu niambie sahani ipi ambayo imekukosha, ambayo ni nzuri zaidi? Ya pili. Ishike. Muonyeshe yule mwandishi pale. Mimi ndo mwambie nimechagua hii.
Nimechagua hii.
Aya, asante. Irudishe tu hapo.
Nishati toka ardhi hii ilizaliwa ndani ya mioyo ya wanaume hawa kwa wanawake wale. Ilipata maisha kwa nguvu hizi za rangi, na kwa kumbukumbu hizi, nishati ardhi hii ilitoka hapa, imekuja toka Afrika na kutetema kwa sisi sote, na kila mmoja wetu amepewa nguvu na Afrika. Oryx Gas imepewa nguvu na Afrika.
Kuna wakati siri huzidiwa na hofu. Hofu yenye ukweli. Je, ukweli ni nini?
Hiki chakula umepika wewe? Umepika wewe haswa? Mashallah, chakula ni kitamu. Hakika mkwe nimepata.
Ukweli ni kujipatia kitabu chako cha Mahanjumati, Mahanjumati Recipe Book Volume 2. Sasa kinapatikana mikoa ifuatayo: Arusha, Zanzibar, Dodoma na Moshi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 023 889. Mahanjumati, everybody can cook.
Yes, hii ni Mahanjumati Chap Chap mtaani na tumeweza kushuhudia mchuano kati ya Bwana Dully hapa pamoja na Bwana Kidishi, Na hapo tumeona pia wadau wetu ambao walikuwa wanashuhudia mtanange huu toka mwanzo mpaka mwisho, wakiwa wao ndo waonjaji wakubwa. Maana yake ni kwamba wao ndo walikuwa ni waamuzi wa mwisho wa kutuambia matokeo, ambapo sasa matokeo ni kama ifuatayo kwa mujibu wa wadau ambao walikuwa waonjaji wetu wakubwa kwenye Mahanjumati Chap Chap mtaani siku ya leo, ambapo bwana Kidishi hapa ambaye yeye amepata kura 2, lakini pia bwana Duli ameweza kupata kura 3, ambaye hii ikiwa inamaanisha kwamba ndo mshindi wa Mahanjumati Chap Chap siku ya kwanza hapa mtaani. Tumpigie makofi.
Ila nimefurahi kitu kimoja kwa sababu mimi ni mkazi wa Temeke. Na kwa sababu sikupenda mimi nipate zawadi kutoka Temeke, kwa sababu ningemtia unyonge Bwana Duli. Hilo la kwanza. La pili, nimefurahi sana, watu wengi sana wametupongeza. Hasa wenyewe watu wenye kikundi cha Chap Chap wametufurahia kwamba tumeitika wito, hatukupinga, tumekuja, tumefanya shughuli zao ambazo wamezitaka, na mshindi ameibuka, amepata zawadi zake, na aliyopata mwingine amepata.
Nashukuru tumemaliza salama zoezi letu la Mahanjumati Chap Chap upishi hapa mtaani. Nilikuwa na chef mwenzangu anaitwa Saidi Kidishi almaarufu hapa Temeke, na tulikuwa na watu ambao walikuwa wakitizama hatua kwa hatua ya mapishi yetu, na baadaye wameonja chakula na wameweza kutoa tathmini yao katika chakula chetu.
Maana chap chap ina maana chap chap ina maana ni haraka. Kwa hiyo lazima mtu uwe makini, ujiandae kwa ajili ya kufanya kitu ambacho ni chap chap kama tulivyojiandaa sisi.
Experience uliyoipata ni kubwa. Kwanza kupika huku watu wanakutizama kwa ajili ya kukujaji sio kitu chepesi sana. Tumezoea kupika nyumbani, tumezoea kupika kwenye masherehe huko jikoni kwako unapika unapeleka chakula, na wakati mwingine tunapika kwenye watu wengi sawa, lakini sio watu ambao wanakutazama ili wakujaji, wanakutazama namna unavyopika ili baadaye waje kuenjoy chakula kizuri. Kwa hiyo leo ilikuwa kidogo tofauti, unapika mbele ya watu ili watu wakujaji, na nashukuru Mungu judgment yao imenichagua mimi kuwa ndio kinara wa siku hii ya leo Mahanjumati Chap Chap.
Yes, kama unavyoweza kuona hapa, huu mtungi wa Oryx ambao una kilogramu 14.8 unaenda kwa bwana Duli. Unaweza kunyanyua hapo ukawaambia Watanzania kwamba bwana, hii ndo zawadi kutoka Mahanjumati Chap Chap, lakini pia kuna kitabu hichi cha Mahanjumati ambacho kina recipes. Nyewe wataalamu wa mapishi mnafahamu.
Ndio.
Hichi kinaenda kwa bwana mkubwa hapa, lakini hichi pia ni cha kwako. Hivi wewe unafahamu mambo yake yalivyo ndani. Kwa hiyo naamini ubunifu na creativity itaongezeka zaidi, na pengine wakati mwingine tukija mambo yatakuwa ya namna ya aina yake. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Shughuli yetu imekamilika ya Mahanjumati Chap Chap mtaani, na tunawashukuru Oryx kwa kutupa nguvu ya kuweza kufanikisha hili, na hii ni Mahanjumati Chap Chap. Yes, mpaka wakati mwingine, nina imani pia tutakutana sehemu nyingine, na unaweza kutuandikia kupitia mtandao wa kijamii kwa maana ya Mahanjumati Chap Chap, ukatuambia wewe pia uko sehemu gani, tukufuate tuweze kutoa dishi chap. Woye!
Tupo kwenye ulimwengu wa kisasa na mambo yanabadilika kwa kasi ya ajabu. Taarifa ni kwamba hakuna anayetakiwa kuachwa nyuma na spidi hii. Kama wewe ni mpishi na unaweza kupika chap chap au hapo mtaani kwako unamfahamu anayeweza kutoa dishi chap chap, mpe taarifa kwamba maelekezo yanamhusu. Kupitia Mahanjumati Chap Chap tunakufuata mtaani kwako, wewe na mpishi mwenzako, mtuoneshe namna mnavyocheza na jiko na kutoa dishi grade A chap chap. Atakayeshinda sasa atajinyakulia zawadi ya papo kwa papo kutoka Mahanjumati Group. Ni kazi ndogo tu, piga simu namba 0715 070 780 au tembelea ukurasa wetu wa Instagram Mahanjumati Chap Chap kwa maelezo zaidi. Mahanjumati Chap Chap ni kaskas.